Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya Panya Magawa kufariki mwanzoni mwa mwaka huu huko nchini Cambodia, Chuo Kikuu cha SUA ambao ni walezi wa panya huyo wamemtambulisha rafiki wa Panya Magawa anayefahamika kwa jina la Panya Kennedy, ambaye naye anafanya kazi kama marehemu rafiki yake. Panya Kennedy yeye amebobea katika kuwasaidia watu kwenye majanga, hasa nyumba zilizobomoka, kwa kubeba kamera kama binadamu kisha kurekodi matukio yaliyopo katika nyumba ambazo zimeanguka ili iwe rahisi kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kufanya shughuli za uokozi. Na hapa mlezi wa panya huyo kutoka Chuo Kikuu cha SUA, Saidi Mshana, anaeleza kuhusu panya huyo.
Na sisi katika kitengo chetu tunawafundisha panyabuku katika nyanja tofauti tofauti. Aina hii ya panyabuku kuna ambao tumewafundisha katika utafutaji wa mabomu ya kuzika ardhini, lakini pia kuna ambao tumewafundisha katika ugunduzi wa vimelea vya kifua kikuu, na hali kadhalika kuna tafiti bado zinaendelea, tafiti mbalimbali ikiwepo panya ambao tunawafundisha kwenye kutafuta binadamu wakati wa majanga, wenyewe tunaita search and rescue, panya wa utafutaji na uokoaji. Hawa tumewafundisha zaidi kwenye upande wa kutafuta binadamu. Huyu panya hapa niliyemshika anaitwa Kennedy, ni panya ambaye amefunzwa kwenye utafutaji wa mabomu ardhini, lakini wapo panya wengine pia ambao walifunzwa kwenye nyanja hii ya utafutaji wa mabomu ya ardhini, akiwepo panya maarufu ambaye alishafariki lakini bado ameacha umaarufu wake ambaye ni Panya Magawa. Kwa hiyo hawa ni ndugu za Magawa ambao bado wanaendeleza ile kazi ya Magawa aliyoifanya, bado wako kwenye uwanja wa kazi ya utafutaji wa mabomu ya kuzika ardhini. Kama alivyosema hapo awali, panya hawa wanafanyiwa mafunzo yao yote kuanzia mafunzo ya awali mpaka mafunzo ya mwisho ndani ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na baada ya ufaulu ndio hapo ambako tunawatuma kwenye nchi ambazo zimeathiriwa na mabomu. Kwa hapa Afrika kuna nchi ambazo ni Angola, tuna panya kule Angola, kuna panya ambao wako Msumbiji. Tumesaidia kazi ya utoaji wa mabomu Msumbiji mpaka Msumbiji ikatangazwa kwamba haina mabomu ya kuzika ardhini. Lakini pia kuna kazi zinafanyika Zimbabwe, lakini pia tumevuka nje ya bara la Afrika, kuna panya sasa hivi wanafanya kazi Cambodia, ambao ni katika nchi zilizoathirika zaidi na mabomu ya kuzika ardhini. Ni nchi ambazo zimepitia wakati wa vita kwa miaka ya nyuma, lakini sasa taasisi mbalimbali au mashirika mbalimbali yapo katika usaidizi wa kuyaondoa yale mabomu yaliyoko ardhini ili ardhi ile iweze kutumika kwa manufaa ya kijamii ikiwemo kilimo. Kwa hiyo mchango wetu kwenye upande wa utafutaji wa mabomu ya ardhini ni pamoja na kufanya ardhi ambayo ilikuwa haiwezi kuingilika na sasa ikaweza kuingilika na ikatumika vizuri tu kwenye mambo ya kilimo na baadhi ya shughuli zingine za kijamii. Kwa hatua iliyofikia sasa hivi tumeshaanza kwa mafunzo ya awali yalikuwa ni bila kifaa chochote, walikuwa hawabebi kifaa chochote, lakini hatua iliyofikia sasa hivi tunawavalisha kamera. Tuna kamera ambayo ni toleo la kwanza la majaribio ambalo tunalitumia sasa hivi, ambalo nitaonyesha baada ya muda kidogo. Hilo tunamvalisha panya mgongoni, alafu tunamruhusu anaenda na ile kamera kule kwenye utafutaji. Na sisi ambao tuko nje tunapata mawasiliano kupitia ile kamera kwamba imefungwa vifaa ambavyo vinarusha mawasiliano ambayo moja kwa moja yameunganishwa na kompyuta. Kwa hiyo tukiwa nje huku tunaweza kupata picha za ndani ya jengo pia na sauti za ndani ya jengo. Kwa maana kwamba wale ambao wako ndani ya jengo, kama kuna ambao wanapiga kelele za kuomba msaada, tunaweza tukazisikia. Vile vile kwa sababu kuna kamera, tunaweza pia tukapata picha ya watu ambao wako ndani ya jengo. Lakini ndani ya kifaa kile ambacho anabeba panya mgongoni pia kinaonyesha kwamba panya yuko wapi. Kwa hiyo kinatuonyesha kwamba sehemu gani panya yuko ndani ya jengo. Hiyo inatusaidia kujua wapi ambako wahanga wapo.
Na tunaamini kwa utafiti huu na kushirikiana na taasisi mbalimbali za uokoaji ambazo tuko nazo hapa Tanzania, hususani wenzetu wa Zimamoto, basi tunaweza tukasaidiana kwa haraka kuweza kuokoa maisha ya binadamu kwa wepesi zaidi, kwa sababu kikubwa tunachokiona kwenye swala la uokoaji ni kupunguza muda toka janga litokee mpaka pale ambako wahanga tunaweza kuwatoa na kuweza kuwawahisha kwenye hospitali au kwenye taasisi zingine ambazo zinatoa huduma za kwanza. Kennedy sasa hivi ana miaka kama 4 na nusu hivi tangia kuzaliwa, lakini kwa upande wa mafunzo, kwa labda nigawanyishe hapo kutokana na nyanja tofauti. Kwa mfano upande wa utafutaji wa mabomu, toka panya aanze kufundishwa, toka azaliwe aanze mafunzo mpaka amalize mafunzo inachukua takriban miezi 9 hadi mwaka mmoja. Kwa panya ambaye anafanya vizuri, kwa sababu anapitia hatua mbalimbali za mafunzo, kwa panya ambaye anafanya vizuri kwenye hatua zake za mafunzo anaweza akatumia takriban miezi 9, lakini kuna wengine pia kidogo wanakuwa wanaenda taratibu, uelewa wao ni wa taratibu, wao kidogo wanaweza wakatumia hata mwaka mzima kufikia hatua ya kuhitimu. Hapa niliyoishika ni syringe ambayo ndani yake na mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Humu kuna maparachichi yaliyosagwa yakachanganywa na unga wa virutubisho ambao tunaita ni pellets, na pia na ndizi. Ni chakula chao ambacho wanakipenda sana, hususan ndizi. Kwa hiyo ukimzawadia hii ni kwamba unampa ile nguvu ya kuendelea kufanya kazi, ile motisha ya kuendelea kufanya kazi, kwamba kila kienda anajua kwamba kuna chochote kinachopatikana. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa kuendelea kuwafundisha na kurudia kurudia zile hatua, wanazidi kuimarika kwenye kuelewa lile zoezi. Ndugu mtangazaji, hii ndio kifaa cha awali ambacho tunambebesha panya. Anakuwa na ili jaketi ambayo ni vesti, tunamuingiza miguu hapa, tunamfunga na hii vesti vizuri. Imetengenezwa na material ambayo ni soft, haiwezi kumuumiza panya mgongoni. Lakini mwisho wake tunakuja kubandika hii kamera yetu hapa juu ya panya mgongoni, na tunamfunga na hii mikanda ili kamera isiweze kudondoka. Sasa kamera hii ndio ile ambayo nimekuelezea pale awali kwamba ina kifaa cha kuchukua picha za kutembea, lakini ndani yake pia ina kifaa cha kunasa sauti na pia ina kifaa cha kuonyesha kwamba wapi panya yupo. Kwa hiyo kwa kutumia vifaa ambavyo viko humu ndani vinavyorusha mawasiliano kwenye kompyuta ambayo iko nje, basi inatusaidia kupata sehemu halisi panya alipo na kutuonyesha sehemu halisi ambako